Yetu. Mungu, tunakutanguliza wewe, tunakutegemea wewe, tunakuomba wewe, tunakuamini wewe, ukatupe afya, ukatupe utimamu, utulivu wa kuweza kuendelea na kikao hiki kisalama. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba ukabariki katika kila kitakachoendelea, katika kila kitakachozungumzika, kikawe kina manufaa makubwa kwa timu yetu na kwa tawi letu la Makumbusho. Ee Mwenyezi Mungu, bariki, shusha Roho yako Mtakatifu, malaika zako wakatuongoze, kila tunachokiongea kiwe kinawakilisha sifa na utukufu wako. Tunaomba na kushukuru, amen. Tawi jipya ambalo lina nguvu, lina hari, linapendwa na watu na linatazamiwa kuwa tawi kubwa sana. Tulikuwa na lengo la kufahamiana kama ajenda yetu ya kwanza, na hatimaye tulikuwa na daftari la kupitisha wanachama wote walijisajili na walijiorodhesha. Kwa hiyo kwa lengo la kufahamiana tulikamilisha vyema na tukaweza kufanikisha jambo hilo, na kila mtu alijitambulisha na viongozi pia tulitambulisha. Agenda ya pili ya kikao ilikuwa namna ya kufanikisha kufungua tawi. Agenda yetu ya pili ilikuwa ni namna ya kufanikisha kufungua tawi. Tawi hili la Makumbusho kulikuwa na plani ya kulifungua tawi hili miaka mingi iliyopita. Mabraza zetu wakubwa, viongozi wakubwa waliopita hapa walianza jitihada hizo za kufungua tawi hili, lakini kutokana na majukumu yalikuwa mengi na vitu mbalimbali, basi walifika hatua fulani. Hivyo sisi tuliofuata tukakabidhiwa hapo tuendeleze kijiti. Hivyo katika agenda yetu ya pili ya namna ya ufunguzi wa tawi la Makumbusho, tukaona kuna vitu vya msingi vya kuzingatia: kufikisha idadi ya wanachama ambayo inahitajika. Idadi ya wanachama ni 100 ambayo tunahitajika kuwa nayo ili tufunguliwe tawi, na katika jambo hilo tumejitahidi sana. Mpaka sasa tuna wanachama wanaokaribia 80 ambao ni hai, tujipigie makofi. Na wengine ambao wanaendelea kujisajili. Tunaona kabisa kwenye daftari letu kuna zaidi ya watu 150 ambao wanakwenda kujenga tawi la Makumbusho na bado watu wanataka kuingia kwenye tawi hilo. Kwa hiyo katika kufanikisha namna ya kufungua tawi, tukawa na utaratibu wa jinsi ya kupata kadi ili tutimie watu 100. Sawa? Watu hao 100 tunawatimiza vipi? Kuna vitu ambavyo tulivifanya kwenye kikao kilichopita na tukafanikisha kufika hatua fulani na ambayo leo tutaendelea nayo pia. Agenda ya tatu ilikuwa ni ukataji wa kadi za wanachama. Katika hii agenda ya tatu, kama ilivyo taratibu za Yanga kwenye kufungua tawi, lazima tufike wanachama 100, si ndio? Wa hai ambao wenye kadi. Sasa tukafanya utaratibu wa namna gani ya kukata kadi. Kwa siku ile tulikusanya pesa ambazo za watu ambao wanataka kuchukua kadi, ilifika takriban kwa siku moja tu watu zaidi ya 50 walifika ambao walishatoa na pesa zao kwa ajili ya kufungua kadi, na wengine badala ya hapo wakawa wanaendelea kutoa pesa kwa ajili ya ufunguzi, kwa ajili ya kupata kadi.
Kuombea hakuna na watoto Kuombea hakuna wapo watu
Agenda nyingine ilikuwa ni kupongezana, sawa? Kama ilivyo ada, sisi wanachama wa Yanga popote pale Tanzania hii huwa hatuna jambo dogo, huwa tunapenda kufanya mambo yetu kwenye ukubwa wake, sawa? Kwa hiyo kama ilivyokuwa viongozi wetu au klabuni wanavyofanya vitu kwenye ukubwa wake, na sisi wanachama wa Makumbusho pia hatukutaka kuwa na shughuli ndogo. Kwa hiyo kwenye ile siku pia tulipongezana kwa namna yetu ambayo tunaifahamu sisi kama wanachama Makumbusho, na kweli tulifanikisha kufanya hivyo. Basi hizo ni agenda ambazo tuliziongelea katika kikao kilichopita. Agenda za leo za kikao chetu cha leo hiki ambacho kinafanyika tarehe 27 mwezi wa 7 2024. Agenda ya kwanza inasema ni pongezi kwa rais wa klabu ambaye anaitwa Engineer Hersi Said. Agenda hii imekuja kutokana na kuwa katika kikao chetu cha leo, kama tulivyotangulia kusema ni kwamba pongezi kwa rais wetu wa klabu ambaye ni Engineer Hersi Said. Huyu bwana tunamjua almaarufu kama Engineer Hersi, sawa? Hii agenda imekuja kutokana na kwamba siku ya leo ambayo tulipanga ni siku yetu ya kikao cha pili, imeangukia tarehe ambayo ni birthday yake ama ni siku yake ya kuzaliwa.
Kwa hiyo kwanza tumpongeze kwa na jambo dogo. Sisi tumeleta keki, tumeandaa keki. Keki hii imeandaliwa hapa hapa Makumbusho kwenye bakeri yetu ya Yanga. Sisi tuna bakeri yetu Makumbusho, hii inaandaa keki. Keki hii imeandaliwa, tukafungua wakaona. Tukaifungua tukaitoa. Yanga oye! Yanga oye! Hii bwana ni zawadi yetu kwa rais wetu Engineer Hersi Said ambaye ni rais wetu, rais wa klabu yetu pendwa Yanga. Hivyo sisi wanachama wa Yanga Makumbusho tumeona tumuandalie keki ambayo imebeba maana ya siku yake ya leo. Keki yake ni jamani, makofi kwake. Keki inakaa hivi. Hii keki ina rangi mbili, sawa, na nyingine moja ya tatu. Hapa tumeandika happy birthday Engineer Hersi Said. Hapa tunapoona kwa juu kwenye hii keki kuna alama ya kopa, wote tunalijua kwamba ni alama ya upendo, sawa, kwamba sisi kama wanayanga wa Makumbusho ambayo Engineer Hersi ndio tumemweka kama mzazi au mlezi wetu. Ukisoma hapa tumeandika kuwa ni watoto wa Engineer Hersi, sawa. Haikuwa rahisi kuandika huyu mtu, lakini kwa kazi anayoifanya, kwa majukumu ambayo anayatimiza vizuri na kwa ufanisi, basi tumeweza kujivunia kuita tawi letu tukaweka kama slogan yetu hiyo. Kwa hiyo hapa tumeandika happy birthday Engineer Hersi Said. Hapa juu kuna alama ya kopa, ni upendo. Sisi tunampenda kama mlezi wetu, na hizi rangi mbili ndo rangi zetu, kijani na njano, sawa. Hizi ndo rangi za chama chetu, yani za timu yetu, sawa. Kwa hiyo katika agenda yetu ya kwanza ni pongezi kwake. Kwa hiyo tutakuja tutakata keki kwa ajili ya kumpongeza Engineer Hersi Said, lakini kwa sababu yeye kutokana na majukumu mengine ya kikazi hakuweza kufika, basi sisi wote tuliokuwa hapa tunamwakilisha yeye. Kwa hiyo badala ya kula yeye keki hii, sawa, sisi tutaila. Tutaila tukiwa tunamaanisha kwamba sisi tumekula wanaye. Baba akikuta chakula hakipo nyumbani, akiuliza kala nani, akiambiwa amekula watoto, hawezi kukasirika. Ndio. Atafurahi. Kwa hiyo watoto watakuwa wamekula keki hii na watoto wenyewe ndio sisi. Wote kwa pamoja sisi ni watoto wa engineer, tutaenda kula keki hii. Agenda yetu ya pili ni hamasa ya kadi za wanachama. Kama ilivyo ada katika kikao kilichopita tuliongelea masuala ya kadi za wanachama. Sawa, ilikuwa ni agenda yetu ya pili pia. Nadhani na leo pia imekwenda kuwa agenda ya pili. Sasa katika hii agenda ya pili ya kadi za wanachama, tulikuwa tumeanzisha mpango mkakati wa kukata kadi. Sawa. Sasa kuna watu tayari walishaorodhesha majina yao na wanaendelea kulipia pesa zao kwa ajili ya kadi, na kuna kadi ambazo zishakamilika na wengine wataendelea kutoa, na hata leo hapa watu wataendelea kulipia pesa zao kama ilivyo ada kwenye kikao kilichopita. Agenda ya tatu ni safari ya tarehe 4. Wote tunajua tarehe 4 ni siku ya kilele cha mwananchi, ni siku ya mwananchi. Hiyo siku itafanyika pale National Stadium. Kama kawaida yetu wanayanga hatuna jambo dogo. Siku hiyo inabidi tuende kwa wingi, na wanaamini, unajua sisi Makumbusho kabla hatujawa tawi rasmi tayari tunatitiwa kama tawi. Tujipongeze kwenye hili. Sisi tayari tuna katiba, tayari tuna reja hili, sawa, na tayari tushaiwakilisha Yanga, tushaiwakilisha Makumbusho kule uwanja wa Taifa zaidi ya mara mbili au mara tatu au mara nne. Tumeshaenda na magari yetu. Kwa hiyo kama ilivyo ada inabidi tuende tena. Kwa tutapanga namna gani ya kwenda kule, aidha magari yatatoka mangapi, maana tunatoaga magari mpaka matano. Sasa sijui safari hii itatoka magari mangapi. Kwa hiyo tutajua yatatoka magari mangapi. Kuna mtu kanidokeza akasema inabidi yawe saba kwa kumbukumbu ya kipigo cha mtani cha mwaka jana. Kwa hiyo tutatoa magari saba. Agenda ya nne ni kukaribisha wanachama wapya. Katika hii agenda ya nne na ya mwisho Tutaenda kuwakaribisha wanachama wapya. Kuna wenzetu ambao walikuwa wanakaa maeneo ya jirani na Makumbusho, wameamua kuja kuungana na sisi, na wengine majirani zetu ambapo hatuwezi kupataja huko pia wanataka kuungana na sisi kuja wajisajili hapa. Kwa tutawakaribisha na tutawapa utaratibu wa jinsi gani ya kujiunga wanachama katika tawi. Tawi letu linapendwa la Makumbusho. Tawi letu ni tawi kubwa. Yanga linaitegemea sana Makumbusho. Yaani tusiwafiche wana Yanga, tukiwa tunataka kufanya kitu hapa Makumbusho, tukipiga simu tu kule, yani hawatupingi, hatujawahi kupingwa. Yaani tunachokisema wanakisema kimepita, si unanielewa? Kwa hiyo sisi Makumbusho ni wakubwa na tunapendwa. Basi tuanze na agenda yetu ya kwanza ambayo ni kumpongeza. Katika hii tutakwenda kukata keki kwa ajili ya kula. Sawa, sisi kama watoto ambaye baba yetu leo amepata udhuru kidogo, yuko huko South Africa huko, yuko na Pitso Mosimane, nimemuona anakaa naye wanaongea mambo mawili matatu, yupo na Infantino rais wa FIFA, yupo naye huko. Kwa hiyo rais wetu ni mtu mkubwa, leo kidogo amepata udhuru, kwa hiyo tutakata, tutakula keki kwa niaba yake. Basi zoezi hili la kukata keki tunaomba lianze kwa haraka ili mradi kwanza tupewe uchachu uchachu kidogo. Uchachu uchachu. Na keki yetu tunaenda kuikata hapa. Sawa. Hii keki itakwenda kuliwa na wanachama au na mashabiki wa Yanga hapa Makumbusho kwa umoja wetu. Lakini tumeandaa kitu cha tofauti kidogo ambacho tungependa kutoa fundisho au funzo hata kwa matawi mengine au kwa sehemu nyingine ambazo zitafanya kitu kama hichi. Sisi tumetumia kumpongeza engineer wetu Heri Saidi kwa sababu ni mtu muhimu na ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana kuijenga Young African mpaka leo tunatamba, tunaringa, tunatembea kifua mbele. Kwa hiyo mimi tusingeona kwamba hii keki tu ile bure bure. Sio, unanielewa? Hii keki tungeambatanisha kuonesha kuunga mkono jitihada zake, ikawa kama zawadi yetu kwake, sawa, na pia ikawa kama chachu kwa tawi letu la Makumbusho, sawa, kupata pesa ya kuweza kuendeleza shughuli zetu nyingine. Sasa tunakula hii keki kwa kuchangia, sio, unaelewa? Basi wanachama na washabiki zangu nawakaribisha kuunga mkono jitihada hizi. Keki hii tutaikata kama ifuatavyo. Na sisi kama viongozi tutaenda kuwa mfano wa kula keki hii kwa kishindo. Vile namna injinia amekugusa, vile namna injinia unaona kwamba amefanya kazi kubwa, basi hiyo ndio ikawe kipimo cha wewe kula hii keki kwa namna yako ambayo unaona hii mimi nataka nile keki hii kwa hela hii. Unakaribishwa, kiwango chochote unakaribishwa. Sawa? Yaani unakaribishwa. Basi tunaenda kuanza.